Anabadilisha vitu. Vitu vinaweza kubadilishwa na Yesu. Yesu anaweza kubadilisha vitu kabisa, kwa sababu yeye ni nguvu ya kubadilisha. Anaweza kumbadilisha mtu akatoka dhambini akaenda nuruni, akatoka gizani akaenda nuruni. Maisha mabaya uliyoishi, Yesu anaweza kubadilisha ukawa nuru. Bwana asifiwe sana. Pia Yesu huyu anaweza kubadilisha vitu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 4, sababu ya muda wetu, nasema Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo uliyo nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Tunaweza kumuona Mungu anamwambia Musa, huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na agano la Mungu tangu tumboni mwa mama hadi kuzaliwa kwake. Alizaliwa tu kwa sababu Mungu alimtenga tangu tumboni mwake. Bwana asifiwe sana, tangu tumboni mwa mama. Musa huyu sasa, wakati Mungu anataka mtume kwa Farao, angalia Musa anamuuliza Mungu, nitakapokwenda kwa Farao, huyu Farao mimi hatoniamini, itakuwaje sasa mimi niende kwa Farao? Mungu hatoniamini. Mungu kwa sababu ana uwezo wa kubadilisha hata vitu, akamwambia una nini mkononi mwako? Akasema nina fimbo. Akamwambia itupe chini hiyo fimbo. Alipoishika ile fimbo, Musa akaitupa chini, fimbo ikageuka kuwa nini? Nyoka. Nisikilize vizuri, nataka nikusaidie. Musa alifuata maelekezo. Sema maelekezo. Wakristo wengi ama waliookoka wengi hawatakagi kufuata maelekezo. Wao wanataka waende kama wao wanavyotaka. Kama unataka uende kama unavyotaka, tusingekuwa tunakusanyika hapa kumsikiza Mungu anasema nini kwenye maisha yetu. Lakini tuko hapa tunakusanyika hapa kumsikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yetu, ama Mungu atupe maelekezo. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Na wengi sana huaga kwenye eneo la mafanikio, kwenye eneo labda la fedha, huaga watakagi maelekezo kutoka kwa Mungu. Wanatakaga wajiendeshe wenyewe. Na ndio maana wanaishia kwenye nini? Madeni. Anaona kabisa nina mzigo huu, ninafanikiwa kupata hiki, nataka nifanye 1 2 3 4 5, nimshirikishe mtumishi. Ataniambia nitoe fungu la 10. Ataniambia nitoe sadaka ya mbegu. Ataniambia nitoe sadaka ili kazi iende mbele.